Piga kelele sana. Hao watu wanataka kusikia maneno. Mnataka kusikia maneno ama hapana? Si tunyamaze tusikie hao viongozi. Sasa muwe tayari kukaribisha mama wetu mrembo kutoka Nairobi. Mnamjua BEATRICE ELACHI ambaye amekuwa mbunge kule Nairobi, sio? Wapi vikelekele ya huyu mama kutoka Nairobi? Didmus Barasa anatosha, atoshi? Aendelee. Hata anaomba kitu kingine huko Bungoma apatiwe kabisa. Didmus mbele ama nyuma? Na huyu mama BEATRICE ELACHI akifika Nairobi siku nyingine aende mbele ama arudi nyuma? Mnamkaribisha? Wapi basi vikelekele ya BEATRICE ELACHI?
Asante sana, tupigie Faruk makofi bana. Abaluya mlembe, muloli speaker, mundu muluya, mundu uchendanga, nyakhuboletsa harambe, noboletsa khuli halala. Harambe, harambe. Yani bana beru nikhulali halala khuli khushida, khuli khushina, khuli khushina. Yani bandu aba khulolaza bahukaza bandu baluyaba ni tsinamba tsyabitsi ni bindu shina shida shi mundu wakhuloka mundu mwenyewe rero khwenya khwikhwitsa riswa riswa muloli gavana wenu mumuyanzi na mulanya mbani ukhureria ukhureria haboli lero itsi mulole nambale khwitsi ndolatsa bandu bingi hey, lero yashonera paka basakhulu yani village elders uniform. Ai, hapo Mulanya na kusalute, umetuweza hapo. Lakini leo tuko hapa sasa kushukuru askofu, kushukuru spika, wajumbe wote wale wametutembelea, whip wetu Osoro, na kusema asante kwa Mheshimiwa Mulanya kwamba sisi tumekuja kuungana, kushirikiana kimaendeleo ili tuweze kujenga shule zetu. Na sisi jambo la muhimu, nyumba ya Mrembe, ni kwamba lazima uangalie mbele sasa na uache kuangalia nyuma kwenye tulitoka. Kwamba sisi tunasimama katika serikali ya broad base kwa sababu baba yetu Raila Amolo Odinga amesema Kenya ni muhimu kushinda sisi. Na sisi tunataka kuambia wenzetu, mkiona baba akisimama kidete Kenya isimame isiende kwenye mnataka, hapana chukulia yeye mzaha. Na msione kama hajielewi. Ni kwa maana anajua moto, dunia inaweza isha, Kenya tutaenda wapi? Wakenya tutaenda wapi? Kwa hivyo lazima tushirikiane kwa amani. Na lazima tushirikiane ili Mheshimiwa Rais aweze kutimiza ahadi zake zenye aliambia Wakenya. Na hatuwezi fanya tukiwa tunayumba yumba. Kwa hivyo sisi leo hapa tunataka kuambia wenzetu, kama wewe unataka kuongoza Kenya, wewe kuja 2027 ambia sisi Waluhya utatufanyia nini? Lakini kama ni hiyo story mnatupatia huko, hiyo story tulisikia miaka 30, 60 na hatujawahi ona kitu. Hata sisi macho imefunguka. Tunaleta shares zetu kwa meza. Shares ndio zitakuwa zinaongea. Shares ya Mluhya lazima itoe kazi ya Waluhya. Shares ya Mluhya lazima iweke watu kwa serikali. Shares ya Mluhya lazima uiheshimu na ujue ni jamii inaheshimika. Ya mwisho, ibi mundu Mluhya nulinda atsa mundu akhurere khuli khushida khandi Kenya khuchimirane khuleshe tsimbemba, tuwache wivu, tupendane. Ukiona Mluhya kazini usitwange, mwambie endelea na ingize wengine. Na Mluhya ukiwa kwa kazi, weka Waluhya wengine huko. Wacha kuogopa bwana.
Ati he Kenya. Kenya bakhulenda baba, Kenya babola tsa mundu werwale. Khandi khutse khwenya khurio. Khuulisane bandu Baluya. Khulachenda luchendo lulala. Khulachenda halala. Khulalekha bitina. Khulalekha bitina. Khulalonda speaker. Khulalonda Oparanya. Khulalonda Musalia. Bene abo nibo bemire mbere khuhenze bene abo. Mukasisiwe. Nimeleta shilingi 50,000 yangu na 50 ya Mheshimiwa Maungu wa kule Luanda. Alikuwa akuje lakini akakosa ndege. Umundu chayanga muluya bane aliyalwa mwikulu. Mundu chayanga baluya beru aliyalwa mwikulu.
Asante, wacha tumuite Innocent Mugabe kutoka kule Likuyani. Wapi makofi ya Innocent Mugabe? Hebu tukaribishe Innocent Mugabe.
Pandisha kidogo. Haya, asante, asante. Asante sana. Nambale oye! Sikinga oye! Vile mmeambiwa, mimi naitwa Innocent Mugabe. Mimi ni mbunge wa sehemu inaitwa Likuyani katika kaunti ya Kakamega. Na nimefika hapa kwa mwaliko wa rafiki yangu ambaye ni mbunge wenu Mheshimiwa Mulanya. Na nyinyi watu wa Nambale mligonga ndipo mkachagua kiongozi shupavu, kiongozi ambaye anawapenda, kiongozi ambaye anawajali. Na siku ya leo ni ishara kamili kwamba huyu kiongozi wenu ni kiongozi shupavu, sababu ameita Kenya mzima imekuja leo hapa Nambale. Mtaendelea kushikilia yeye? Mtampa chibili chibili? Sema chibili chibili. Asante sana. Na leo pia mimi nimeungana na wenzangu tukuje tusaidie maneno ya masomo hapa Nambale. Na Mheshimiwa Mulanya yeye anapenda mambo ya masomo sana, na wanataka asaidie hizi shule za Nambale, watoto wetu wengi sana waweze kwenda katika university. Mko tayari? Lakini nitaka kuwaibia siri moja kama mtu hajawaibia, kwamba kuna mfumo mpya wa kusomesha watoto, kupatia watoto wetu scholarship za university. Lakini makosa moja ambayo sisi tunafanya wakati watoto wetu wanajaza application ya scholarship, wakiuliza yeye kwao hawana shamba, na yeye anaandika tuko na shamba eka 5. Kwao hawana gari, anaandika ako na gari. Mimi nataka kuhimiza walimu na wazazi kwamba wakati watoto wetu wamepita mtihani kwenda chuo kikuu ama kwenda college, wakati wanajaza scholarship, muwasaidie kujaza ili waweze kupata full scholarship. Tunaelewana? Watu wa huku wengi tunajua si watu wa mapato mengi, si sisi wote tunahitaji. Lakini ukiacha mtoto aende ajaze ama aende kwa cyber wamjazie, ataonekana yeye ni tajiri, aambiwe alipe school fees mingi. Lakini kama atajaza vizuri atapewa scholarship yote mzima. Sawa sawa. Sasa mwanafunzi akienda kujaza, wacha aende ajaze vizuri polepole na atapewa scholarship. Na tumeona kwamba university zetu ambazo zilikuwa zinaanguka, zilikuwa zimekufa, sasa kupitia mfumo mpya wanapata pesa za kutosha na university zetu zimeanza kuamuka. Na tunataka watoto wakienda kusoma kule, pia watoto wa Nambale wakuwe wapi? Wakuwe kule. Si namna hiyo? Na pia niwaambie kuna hii kitu ingine inaitwa SHA ya insurance ya afya. Ukiwa mgonjwa ndio utajua maana ya SHA. Unajua ile ingine ilikuwa inaitwa NHIF, mnaijua? Ile NHIF ilikuwa tu ya wadosi, ya watu wenye wanafanya kazi, ya watu wa mshahara. Wewe mtu wa kawaida ilikuwa ni ukiingia NHIF lazima upitie njia mrefu sana. Lakini ugonjwa haijui tajiri na maskini, si ni kweli? Ugonjwa haijui mwenye ameandikwa kazi na yule ambaye hajaandikwa, ambaye ni mkulima. Sasa hii mfumo mpya ya SHA inakuruhusu wewe kama mwananchi wa kawaida mwenye hana kazi, mwenye hana shughuli nyingine, kwamba unaweza kuapply na pia wewe ukuwe na insurance ya afya. Na ukiwa mgonjwa uende ufanye nini? Utibiwe.
Kwa hivyo mimi nawahimiza sana watu wa Nambale muweze kujiandikisha kwa mfumo wa SHA, na hii itasaidia sana wakati utakuwa na mgonjwa, hamtakuwa na shida ya kulipa matibabu, ama kama kutakuwa na chochote ya kulipa itakuwa ni bei kidogo zaidi. Wangapi wamejiandikisha hapa kwa SHA? Wangapi ambao hawajajiandikisha wataenda kujiandikisha? Mtajiandikisha SHA? Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki, na mimi nitatoa mchango wangu wa 50,000.
Haya, wacha tusikie mbunge kutoka kule Taita Taveta, rafiki ya Bwire. Hebu tumpigie makofi. Wapi vikelekele yake jamani?
Pandisha juu kidogo. Pandisha. Hebu nione kwa ishara ya mkono Sikinga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Sikinga hoye! Nambale hoye! Kwa heshima ya mgeni wetu wa leo, kaka yetu mkubwa, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, viongozi wote waliokuwa hapa, wananchi watukufu wa eneo bunge hili la Nambale, Bwana Yesu asifiwe tena. Yangu yatakuwa mambo matatu peke yake. La kwanza, vile mmeelezewa, mimi naitwa Bwire. Mimi ni mbunge wa eneo bunge la Taveta kule Pwani. Leo nimekuja hapa kwa sababu ya mwaliko wa rafiki yangu, wakili mwenzangu, mwanasheria mwenzangu ambaye anaitwa Mulanya. Na mimi nimekuja kuwapatia asante kwa sababu mmenipatia rafiki ambaye tunatembea na yeye. Nikiwa na shughuli kule kwangu, Mulanya anakuaga kule. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nambale asanteni sana. La pili, watu wa Nambale na Mheshimiwa Spika, kule kwetu sisi husema maneno haya kwamba ukimkopesha, ukimsaidia maskini, umemkopesha Mwenyezi Mungu. Leo Spika, nataka nikuhakikishie, fikisha ujumbe huu kwa William Samoei Ruto. Leo amemkopesha Mungu kwa kusaidia watoto wa hapa Sikinga. Leo amemkopesha Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia wale wazazi ambao walikuwa na wakati mgumu wa kujenga shule. Na mwaka 2027 kwa hichi kituo hichi cha Sikinga, kwa hichi kituo cha Sikinga, Mungu atakumbuka William Samoei Ruto. Wangapi wanasema tutam, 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 tutam? La tatu, Mheshimiwa Spika, niseme nsiseme? La tatu, Mheshimiwa Spika, tumeona wanasiasa aina mbili. Wanasiasa wale wa kutubagua kwa mambo ya shares, wale wa kutuita kwa kutubagua kwa mambo ya makazi na milima. Alafu tumekuona wewe Mheshimiwa Spika, tumemuona Aaron Cheruiyot, tumemuona William Samoei Ruto, tumemuona Osoro, wale ambao wanaenda wakiona watoto ambao wameshindwa wanawasaidia kujenga shule. Sasa nyinyi, Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee ama tusiendelee? Bado. Sema mambo bado. Sema mambo bado. Mwisho kabisa, tumeona wale wanasiasa wale wa shares, wale wa kikabila, eti wanapita wakisema eti wanasikiliza ground. Mimi kule kwetu nataka niwaambie vile ground inasema. Kule kwetu ground inasema kwamba SHA inafanya kazi. Ni kweli ama si kweli? Kule kwetu inasema kwamba manyumba yanajengwa. Ni kweli ama si kweli? Kule kwetu ground inasema William Ruto afanye kazi na Baba Raila Amolo Odinga. Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee ama tusiendelee? Huyo ni majority leader wetu Kimani Ichung'wah anakuja hapa, msijali. Mnataka kusikia Kimani Ichung'wah? Kwa hivyo mimi nimekuja kuambia ground ya Taita Taveta vile inasema. Ground ya Taita Taveta inasema William Ruto aendelee kufanya kazi na baba Raila Amolo Odinga. Tuendelee hivi ama tusiendelee? Ground ya kule kwetu inasema barabara zimeanza kutengenezwa. Kwa hivyo huku kwenyu mnasemaje ground? Ground inasema tutam. Inasema tutam. Hebu nione waone kabisa tutam, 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 tutam. Na mimi nimekuja kusimama na wananchi na shilingi 50,000. Asanteni sana.
Watu ya Nambale, mnafurahia kuona wageni wakifika hapa? Wapi sauti yenu basi nisikie? Nambale oye! Muko tayari kupokea wageni? Msifikirie hawa watu wanatembea hapa wanataka kujenga Nambale. Muko tayari? Muko sawa? Mnataka kusikia Chafet kutoka kule Kisii? Hebu tumkaribishe Chafet kutoka kule Kisii aje azungumze.
Watu wa Sikinga na watu wa Nambale, hamjambo? God is good. Murembe, Murembe kandi, Murembe boss, muli moyo, muli balamu, muko sawa? God is good and all the time. Asanti sana. Mimi pia kwa majina naitwa Japheth Mokaya Nyakundi, mbunge wa Kitutu Chache North kule Kisii na mweka hazina wa chama tawala cha UDA. Mimi nimefurahia kuja hapa kushirikiana na nyinyi na huyu mbunge wenu, huyu Mheshimiwa Mulanya. Huyu Mheshimiwa Mulanya ni mheshimiwa top kabisa. Na nyinyi watu wa Nambale, mimi nawashukuru kwa kutupatia huyu Mheshimiwa Mulanya. Kama kuna mheshimiwa ambaye anapanga kazi kule bungeni na mheshimiwa ambaye anapenda watu wa Nambale, ni huyu mheshimiwa wenu hapa, Mheshimiwa Mulanya. Lakini huyu mheshimiwa wenu Mulanya, mimi leo nataka nishtaki yeye. Huyu mheshimiwa wenu huko Nairobi anatusumbua sana. Huyu mheshimiwa Nairobi anatusumbua sana. Tunataka tutume yeye arudi hapa Nambale. Asirudi, akae Nairobi. Lakini hata sijawaambia vile anatusumbua. Huyu mheshimiwa wenu anasumbua watu Nairobi. Anaenda kwa rais, anaenda kwa Kimani Ichung'wah, anaenda kwa spika wetu Wetangula, anasumbua yeye, anasema anataka pesa ya kutoka hapa Bungoma kwenda Muungati. Hii pesa ya barabara ya Bungoma kwenda Muungati anasumbua kila wakati. Anakuja anasumbua hao, anasema anataka pesa ya soko ya Muungati. Anakuja anasema anataka pesa ya soko ya Nambale. Anakuja anasumbua, anataka pesa ya hostels ya Muungati TTI. Kwani nyinyi ndio mnatuma yeye asumbue watu Nairobi? Ndio kwa maana ametengeneza hii barabara, ndio kwa maana anatengeneza hiyo soko mbili, ndio kwa maana anatengeneza hostel, ndio kwa maana ameweka pesa ya stima. Kwa hivyo nyinyi ndio mnatuma yeye? Hapana, wacha arudi nyumbani akae hapa. Hapana, wacha arudi nyumbani, anatusumbua. Kwa hivyo mnapenda Mulanya kabisa, mtapatia yeye term nyingine ya pili. Watu wafanye hivi, Mulanya, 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 Mulanya.
Ya pili,